To everybody, Bwana Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi atukuzwe katika maisha yako. Huu ni msimu wa pili wa Queen's Voice and Happy New Year. I know you've been waiting for us for a long time. Nikwambie tu huu ni msimu mpya, kama unavyoona tupo katika taswira mpya na taswira ya tofauti kabisa. Ikumbuke kuwa huu ni mwaka wa 2025. Sisi Wanangomeni ni mwaka wa kustawi. Tunastawi katika elimu, tunastawi katika masomo, tunastawi katika ndoa na mahusiano yetu, biashara zetu, kazi zetu, tunastawi. Na mimi ni Malkia Witness Peter, siko peke yangu, niko na mwenzangu.
The one and only Miss Annie WG.
Na mada ya leo, mtazamaji wa Jehova Jire TV, ama mada ya mezani ni je, kuna umuhimu wowote ama kuna faida yoyote ya mtu kupata likizo, mapumziko ama vacation? Naomba nirudie tena. Kuna umuhimu wowote kwa wanaotazama kupata mapumziko, likizo ama vacation? Na kama unavyojua kuwa kuna baadhi ya wafanyabiashara ama wafanyakazi wanapendaga kwenda vacation mwezi wa kwanza. Unakuta January kama hii watu tunakimbizana mashuleni, watoto tunakimbizana ada za wadogo zetu, lakini kuna mwingine January kama hii anatumia muda wake kwa ajili ya kupumzika. Alafu kuna wengine na sisi tunasubiria Disemba, ile Disemba ile ndo tunaenda kupumzika. Wewe kama hii January unaichukuliaje? Tunafanya kazi ama wewe ni Disemba uliendaga vacation?
Yes, unajua kama tulivyo ni tumetoka kumaliza mwaka 2024 na tupo kwenye mwaka mpya 2025.
Oh yes.
Tuko mwanzoni kabisa na kumekuwa na desturi kwamba mwishoni mwa mwaka ama mwanzoni mwa mwaka watu wanafanya vacation ama wanakuwa na mapumziko binafsi, aidha wengine wanapewa likizo kazini, lakini pia mtu binafsi mwenyewe biashara yako unajipa likizo kwa muda mfupi kidogo. Lakini kuna mwingine tunavyozungumzia vacation anaweza akawa na kichwani kwake akajenga taswira kwamba tunazungumzia ile outing, kusherehekea, yani mtu kwenda out ku enjoy, ku have fun.
Yeah.
Lakini vacation ukija kwa tafsiri nzuri ya Kiswahili wanakuambia ni mapumziko ama ni likizo ambayo mtu anajipa, either for personal issues au either for business issues hivyo. Kwa hiyo mtu uweke tu akilini kwamba vacation ni mapumziko, na hayo mapumziko yamegawanyika kwa maeneo tofauti tofauti ama kwa taswira tofauti tofauti.
Yeah.
Kuna mwingine mapumziko yake anaweza akaiweka nyumbani kwake, lakini pia mwingine akasema he, huu ni mwaka mpya, nataka niende sehemu ambayo sijawahi kwenda, nataka kwenda sehemu ambayo nita enjoy zaidi. Lakini kuna mwingine anakwambia pumziko yangu nataka nikae nyumbani kwangu, nijifanyie tathmini binafsi, nijue nilikosea wapi, nijue nilipatia wapi, niongeze wapi. Kwa hiyo wewe ni kwa jinsi vile ambavyo maisha yako umeona yameendaje. Kuna mwingine 2024 mwaka umeisha, lakini akifanya throwback ya jinsi ambavyo vitu vyake vimetokea ndani ya mwaka huu, unakuta hakuna improvement. Kwa hiyo anasema okay, kwa sababu nimepata hii likizo, ngoja niende nika grow, nikajifunze, nika dig in, nikapate madini, nikue, ili napoingia 2025 iwe ni mwaka mwingine wa kustawi, mwaka wa kuongezeka, mwaka wa ongezeko.
Kabisa.
Na ndio maana kumekuwa na umuhimu wa pumziko ama umuhimu wa vacation kiakili, lakini pia kiroho, lakini pia kibinafsi pia kukua na kuongezeka.
Yeah.
So tunapozungumzia vacation, usiweke tu kichwani kwamba ni lazima iwe ni ya kwenda beach, ni lazima tu kwende Dubai, hiyo wengine yes, South Africa, yes.
South Africa. Johannesburg huko South Africa wamejichimbia huko. Arne Daniel, kwangu mimi mtu akiniuliza vacation ni nini, kitu cha kwanza ambacho kinakuja kwenye akili yangu ni kwamba out na mazingira ambayo umeyazoea. Wazungu wanasema out of your comfort zone. Yaani mtu akisema niko vacation, it means hauko nyumbani, hauko kwa wazazi, umeenda mahala tofauti pa ulipozoea kuinamisha kichwa chako, mahali ambapo umeenda tofauti umezoea kukaa.
Okay.
Tunajua unapenda kuna kochi fulani nyumbani kwako, lakini ukisema vacation unaenda labda hotelini ama unaenda sehemu nzuri to have fun, labda siku 3, siku 4, kuondokana na zile stress ambazo umekuwa nazo mwaka mzima, kuondokana na zile stress ambazo umekuwa nazo hapa katikati, stress za ndoa, stress za mahusiano, stress za kielimu, stress za kihuduma.
Yes.
Kuna watumishi wengine wa Mungu, January kanisa limetulia, ndio anaenda zake kujichimbia, sio kwa ajili ya kufunga, sio kwa ajili mlimani, no. Anaenda vacation kwa ajili ya enjoyment. Wazungu wanasema for leisure. Yani kwa sababu 20, kwa mfano tupo mwaka mpya 2025, anajisemea kwamba 2024 ulikuwa ni mwaka wa stress kwangu, 2024 ulikuwa mwaka ambao kushikana mashati wengi na mabosi zangu ama na wafanyakazi wangu, nimeamua kwamba January 2025 acha nijiendee vacation kwa ajili ya kupumzika, kuregain nguvu kwa ajili ya mwaka mwingine tena.
Yes.
Kwangu mimi ndio hiyo ndo maana ya vacation.
Yes, ni sawa kwenda sehemu tofauti na ile ambayo umeizoea nyumbani kwako kwenye kitanda chako kile, ni sawa kwa sababu unakwenda kujifunza vitu vingine vipya, unaenda kujiongeza. Unajua kuna mwingine yeye mpaka ajifunze ni atoke aende maybe yaani atoke sehemu ile ambayo ameizoea. Kama ni nyumbani Dar es Salaam, basi atafunga safari aende mkoani aende, lakini haimbani mtu kwamba vacation ni mpaka utoke uende nje. Vacation ama mapumziko ni ile kujitenga ndani, yaani kama ni mwezi mzima upo nyumbani, wewe kazi yako ni kula, kulala, kuwaza, kupangilia vitu vyako hiyo, na unakuwa mbali na shughuli nyingi. Kama ni biashara, yani unakuwa kabisa na ndio maana baadhi ya wafanyabiashara unakuta wana wataarifu wateja wao kwamba tutakuwa hatutapatikana labda kuanzia tarehe ngapi mpaka tarehe ngapi. Hiyo ni likizo. Kwa hiyo unakuta mtu yuko nyumbani ila hajaondoka wala hajatoka nje ya mipaka ya nyumbani kwake, lakini kajitengenezea mazingira ya kwamba nipo nyumbani wala sihitaji shughuli ama sihitaji kujishughulisha na vitu vigumu vigumu ama vitu vingine.
Kabisa kabisa. Pia mtazamaji wa Jehova Jire TV, kumbuke kuwa Queen's Voice New Season msimu wa pili hapa Jehova Jire TV, we are not alone. As you see, tupo katika muonekano mpya, our beautiful studio, beautiful area, tuko na new season with new power, new energy.
Yes.
Lakini pia dakika chache zijazo tutaungana na mgeni wetu ambaye atakuwa atatuelekeza vacation nini, umuhimu wa vacation, umuhimu wa vacation kwa wanandoa, umuhimu wa vacation, mapumziko kwa wanafunzi pia hata wanafunzi wanaruhusiwa kwenda vacation. Ikumbuke kuwa hii ni Jehova Jire TV ambayo inapatikana katika vingamuzi viwili ama visimbuzi viwili. Kisimbuzi cha kwanza ni kisimbuzi cha Azam TV. If you're using Azam TV ama una Azam TV nyumbani na una dish, basi Jehova Jire TV unatupata kwenye other channels namba 006, na kama unatumia kisimbuzi ama kingamuzi cha StarTimes, basi Jehova Jire TV unatupata kama nambari ya 455. Hii ni Jehova Jire TV chini ya mwonaji kuhani na Musa Richard Mwache, ikiwa ni mwaka mkubwa sana, mwaka wa baraka wa 2025. Kwetu sisi mwaka huu ni mwaka wa kustawi katika kila eneo la maisha yetu. Wewe kwako ni mwaka gani? Ama unatamani Mungu astawishe kitu gani katika maisha yako? Ikumbuke tu ratiba zetu za ibada ni kila siku za Jumanne kuanzia saa 8 mchana na kuendelea, na Ijumaa kuanzia saa 8 mchana na kuendelea, na Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi ama saa 12 alfajiri na kuendelea. Mada mezani ni je, kuna umuhimu wowote wa kupata likizo, mapumziko, ama kwa jina lingine tuseme kwenda vacation?
Yes.
Na hii vacation ni kwa ajili ya wanandoa peke yake ama vacation ya kila mtu ama yoyote ambaye ana uwezo kufanya hiyo vacation ikawa vacation kwako wewe?
Kabisa. Ehe, kabisa. Na unapojipa likizo unajitengeneza kuja kuwa mtu, yani kuja kuwa mtu mpya. Na ndio maana sisi tunasema new season of Queen's Voice, it means kuna vitu vingi vipya utakutana navyo, tutajifunza pamoja na tunaanza mwaka kwa kishindo kabisa na mambo yakiwa tofauti. So unapojipa likizo ndugu yangu, you build yourself kuwa mtu wa tofauti. So kwa hiyo hakikisha kwamba kwenye mwaka mzima jipe likizo hata ya mwezi mmoja.
Yeah.
Sio mwaka mzima eneo wanakutambua ni mtu wa kuchakalika tu. Huyu mpigie hata saa 8 usiku anakuja. Huyu hata saa ngapi hivyo. Kwa hiyo unadumisha afya yako nzuri ya akili, lakini pia kukua.
Yeah.
Unakuwa vizuri na unakuwa na nafasi ya kujiangalia uliteleza wapi ili uweze kutengeneza. Na hiyo sio tu kukua kwenye afya ya akili, hata kiroho pia.
Very true.
Kuna wakati ambapo watu walikuwa wanajitenga kwa ajili ya faragha, kwa ajili ya kuzungumza na Yesu mwenyewe alijitenga kwa ajili ya faragha ya kuzungumza na Mungu.
Yes.
Kwa hiyo unapojipa muda ama unapojipa likizo fupi ya muda mfupi, ni wewe mwenyewe
Yes.
Namna nzuri ya kuendelea kujiimarisha zaidi kwenye maisha yako.
Kabisa. Pia Arnett Daniel, kuna watu swala la mapumziko hawalichukulii maanani. Unakuta mwingine mfanya biashara, ni biashara ni ya kwako, lakini kusema kwamba acha nitulie wiki moja nyumbani inakuwa shughuli. Hata pia wale wafanyakazi ambao wako katika mfumo mzuri wa kiserikali, wanasema kuwa kuna likizo ambazo zimewekwa. Mwezi wa 6 kuna likizo ya mwezi mmoja, mwezi wa 12 kuna likizo ya muda mrefu sana. Kwa yule ambaye unatazama sasa hivi ama wewe ambaye unatazama sasa hivi unasema kuwa there is no need ya kwenda vacation, there is no need ya kuwa likizo, au mwingine anasema vacation ni ubatili.
Au unakuta mwingine anakuambia wanasema vacation ni anasa, dhambi kabisa.
Unajua tuna watu wa namna nyingi. Ni anasa hizo. Nikwambie tu ni haki yako wewe kama mfanyabiashara. Yes, we know, sisi kama Queen's Voice msimu wa pili tunafahamu kuwa 2024 ulikuwa ni mwaka wa kushikana mashati. Umeshikana mashati na makondakta ili mzigo wako tu uruhusiwe kuingia. Umepambana na wauzaji, bei zimepanda, bei zimeshuka. Ni haki yako kama uko kwenye biashara. Ni haki yako kujipa likizo. Wewe fikiria tu serikali inatambua kwamba yes, huyu mtu ataanza from Monday to Friday, ataanza kuanzia mwezi wa kwanza, at least mwezi wa 6 aende akapata likizo ya muda mfupi. At least kwa mwezi wa utaenda wa 7 mpaka wa 12 upate likizo ya muda mrefu. Na hata pia wanafunzi wenyewe wana likizo.
Na hapo wanakaribia kufungua shule, wanarudi mashuleni.
Wanakaribia kufungua shule. Yes.
Yes. Kwa hiyo hata kisheria ni lazima mtu apate likizo.
Kabisa kabisa. Na siku ya leo utaweza kujua aina za vacation. Siku ya leo utaweza kujua kuwa hii vacation ndio ile ambao wanasema honeymoon.
Alafu wakati nazungumza hapo, unajua kuna mwingine akisikia vacation anahisi ni uwe na mabillions za pesa, uwe yani akaunti yako ijae ndio mtu aweze kufanya vacation.
Billions money, yeah.
Sasa utajua kiundani zaidi kwamba nikiwa na shilingi ngapi ndio nitaweza kufurahia vacation yangu, ama nikiwa na nini vacation yangu ndio itaitwa vacation.
Yeah. Kabisa kabisa. Pia tutafahamu kuwa kuna hasara zipi za vacation. Vacation zikizidi, wewe kama mwanamke, wewe kama mfanyabiashara, wewe kama mwajiliwa, vacation zikizidi, hasara zake ni zipi? Mtazamaji wa Jehova Jireh TV, dakika chache zijazo tutaungana na mgeni wetu teacher coach kwa ajili ya kuweza kutufafanulia umuhimu wa vacation katika maisha ya wewe, maisha yako ama maisha ya Mtanzania. Stay tuned. This is Jehova Jireh TV. We shine together. Bwana Yesu Kristo aliye Mungu halisi na Mungu mkuu atukuzwe katika maisha yako. Tumerejea tena kama tulivyokuwa hapo awali, nilikwambia kwamba mgeni wetu anapoingia basi hii mada itaelezwa kwa ukubwa wake na kwa uzito wake. Kumbukwe hii ni Queen's Voice msimu wa pili kabisa 2025, tukiwa katika taswira mpya ama muonekano mpya na muonekano mzuri kabisa. Kwetu sisi ni 2025, sijui kwako wewe ni 2000 na ngapi. Na ikumbuke kuwa chini ya mwonaji kuhani na Musa Richard Mwacha, 2025 ni mwaka wa kustawi. Unataka kustawi katika nini katika maisha yako? Unataka kustawi katika elimu, kwenye ndoa, biashara ama katika ukuaji wako wewe binafsi katika maisha yako. Ikumbukwe basi sisi ni Queen's Voice na mimi ni Witness Peter, niko na mwenzangu,
The one and only Miss Annie WG.
na nilikuambia kuwa tukirudi kwa mara nyingine tena tutaungana na a teacher, a mentor, a doctor.
Yes.
Yani majina yote mazuri ambayo unaweza kumpatia basi unaweza ukampatia. Na huyo ni the one and only Dr. Chris Mauki. Karibu sana.
Asante sana.
Happy New Year.
Happy New Year to you too.
Hongera kwa majukumu na pole kwa changamoto mbalimbali za maisha.
Mungu ni mwema anatushindia.
2025 tushaingia.
Tunaishi na kuifurahia.
Tulikuwa na mada hapo awali, nilisema tuna mada ambayo inasema, je, kuna umuhimu wowote wa kupata likizo, mapumziko ama kwenda vacation? Wewe kama we doctor, teacher, mentor katika eneo hilo, vacation ni nini? Kuna mtu anakutazama anatamani kujua what the meaning of vacation ama mapumziko ni nini, kwenda mapumziko ni nini? Karibu sana doctor.
Asante sana. Ni vizuri watu kufahamu kwamba tunapozungumza kuhusu vacation au likizo, sio tu haki ya mfanyakazi, ni wajibu.
Oh yes. Oh yes.
Kwa mfumo wa sasa hivi wa PEPMIS wa serikali, usipoenda likizo unaweza kuwajibishwa.
My God.
Lazima uende likizo. Pamoja na kwamba uelewa wa watu ni mdogo, kwa kuna wengine wanauzaga zile likizo, wanaziuza, wanaiuza na kwenda kwa wanaiuzia kampuni, lakini ni kosa, unatakiwa kwenda likizo. Kati ya Somo nalofundisha la masters, EP 629, jana tulikuwa Jumatano ya wiki hii tulikuwa tuna discuss topic inaitwa leisure time. Leisure time inazungumza kuhusu namna ambavyo counselor au psychologist anaweza akamsaidia mfanyakazi kupanga na kuandaa likizo yake na muda wa mapumziko ili aweze kuutumia vizuri, kwa sababu mfanyakazi asipopumzika, asipofanya vizuri kwenye kupumzika na akapata muda mzuri wa kupumzika, mental health yake, afya yake ya akili inapata changamoto. Na anapata changamoto kwenye afya ya akili, anapata kitu kimoja kinaitwa burnout. Anakosa, yani kazi inamkifu. Kwa mwisho wa siku hazalishi. Na ndio maana ni lazima mtu aende likizo. Kisheria siku 28 ambao unaweza kuzibreak wiki wiki au wanafunzi wana mwezi wa 6, mwezi wa 12 wanafunzi, lakini mfanyakazi anaweza kuomba wakati wote. Sisi watu wa kwenye academic unaweza kwenda kupumzika wakati ambao wanafunzi wako likizo. Si wakati watu wako vyuoni. Lakini ni muhimu kwa afya ya mwili, ni muhimu kwa afya ya akili, ni muhimu kwa afya ya hisia na kisaikolojia. Ni muhimu kwenda kupumzika.
Je, kuna types za vacation ama kwenda types za likizo? Likizo imegawanyika katika vipande vipande ama likizo ni likizo tu?
Likizo ni likizo, ni muda wa mapumziko. Ingawa kuna likizo za magonjwa. Likizo za magonjwa. Kuna compulsory leave kwamba mtu analazimika kuwa likizo kwa sababu ya afya. Lakini kuna likizo za masomo inaitwa study leave. Mtu analazimika kuwa nje ya eneo la kazi au la biashara kwa sababu yuko likizo, yuko anasoma.
Oh yes.
Kuna maternity, hii ni likizo ya uzazi. Unaona, kuna paternity, hii ni likizo ya baba. Mke anavyojifungua baba anapataga siku 7 au 2 weeks kwa wengine. Anamsaidia ingawa endi. Aendagi hiyo likizo, mama atajiju mwenyewe. Unaona, na wengine wakienda hala hakai na huyo mama, anapiga mishe zake tu. Unaona? Lakini kuna hizo likizo. Sasa hivi serikali imeongeza ile ya miezi 6, ile ilikuwa ni miezi 3, sasa hivi wana ile maana ni miezi 3 unakaa nyumbani completely kwa ya maternity, alafu ukirudi kuna ile miezi mingine ambayo unatoka saa 6 au saa 7, ile inatoka baada ya lunch. Unaenda mapema kwa ajili ya mtoto. Lakini kuna sasa likizo hiyo ya leisure kwamba ni unaomba likizo, na kuna zile ambazo ni umefiwa, unaweza kuomba. Lakini likizo ni day, ni muda wa nje ya matukio, nje ya majukumu ambayo mara nyingi ni kwa ajili ya kushughulikia kitu fulani au kupumzika. Yeah.
Aha, okay. Na kuna mwingine kama jinsi ambavyo umezungumza hapo, umesema kwa wafanyakazi kwenye taasisi mbalimbali, lakini kuna ile mtu kuamua kukaa nyumbani. Kuna tofauti kati ya ile likizo ya mtu kujipa mwenyewe ama ile kikundi au kwenda kikundi watu wakawa wengi, kujitoa kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Likizo unaweza kuamua ukazitumia mnavyotaka, peke yako na familia na kundi na grupu. Juzi nilikuwa wakati nikiwa holiday ya hoteli niliyokuwepo na familia yangu, mimi huwa na likizo 2 kwa mwaka. Na likizo kuanzia mwezi wa 8 mpaka wa 10, na likizo ya kwangu mimi na Miriam.
Oh yes.
Alafu wa 12 na likizo ya kwangu na familia. So nawaambiaga watu wengine likizo ya kwako na familia sio likizo ya wanandoa. Ile ni ya watoto. Maana kuna vitu hamwezi kufanya, kuna raha hamwezi kuenjoy, kuna bata hamwezi kula kwa sababu mko na walipa kodi wadogo.
Na watoto.
Lakini mnapokuwa wenyewe mnakuwa huru zaidi. Kwa hiyo ni vizuri na ile likizo nawaambiaga ndugu zangu Wachaga zile za kwenda na familia afu mnaenda mkaa kule mko 18 mmekutana familia moja, ile sio likizo, ile inaitwa family time. Kuna ile day out, ile time out ya wewe na, kwa hiyo kuna couples, alafu kuna familia, alafu kuna vikundi. Kwa hoteli nilikuwepo kulikuwa kuna watu wa Kenya wamekuja, wao wamekuja Costa kama 2, kundi kubwa. Unaona wamejaza hoteli, wao wamekuja kama kikundi yani.
Aha, okay. Kwa sasa vacation sio ni lazima utoke nje ya sehemu ambayo umeizoea kwenda sehemu nyingine.
Vacation inawezekana ikawa okay, sasa hapa kuna vitu viongea vya tofauti viwili. Kuna likizo kama leave.
Okay.
Leave ni neno la Kiingereza linamaanisha ondoka. Sasa leave ni muda wa kuwa nje ya kazi. Kwa hiyo unaweza ukawa nje ya kazi huko nyumbani kwako. Hiyo ni leave. Vacation ni lazima uvacate.
Bora.
Natoka neno vacate. Lazima uondoke. Lazima usafiri.
Okay.
Kwa hiyo watu wanakuta kwa mfano mtu Marekani kuna majimbo ambayo ni watu wanakaa kama residents, lakini kuna majimbo mle Marekani ambayo ni majimbo ya bata au ni majimbo ya adventure. Kwa hiyo unakuta watu wakiwa likizo Wakiwa vacation wanaenda kwenye yale majimbo. Tena wanasema na mwaka huu kipindi nilikuwa Las Vegas. Yaani ni kama ambavyo huko Arusha ukisikia vacation watu wanategemea wengi kwenda kama Arusha hivi. Unaona eh? Vacation mtu kama enda Dodoma, Dodoma ukienda ni kikazi, sio vacation. Unaona, au Mtwara ni kikazi, sio vacation.
Aha.
Yaani vacation kuna mikoa ambayo watu wanakwenda. Kipindi kile cha Biblia watu walikuwa wanaenda Yerusalemu, wanamalizia kupumzika na kuhesabiwa huko, kwa baadaye wanarudi Galilaya, wanarudi Uswekeni huko.
Kuna kitu
Unajua kuna mtu tulikuwa tunabishana naye sana kwenye
Mm.
wakati tunaandaa hii mada.
swala kwenye swala la vacation.
Aha. Mm.
Yeye akasema vacation ni hata akikaa ndani kwake kitandani akajiwekea bluetooth akafungulia mziki, akaagiza soda akanywa, hiyo ni vacation.
Eh.
Au akatoka kwenye garden yake akaweka stuli akaweka miguu juu na matunda.
Itakuwa ni leave, sio vacation.
Okay.
Haiwezi vacation lazima usafiri ndugu yangu. Whether utasafiri kwa punda au kwa SGR, hiyo ndio, lakini lazima uvacate, yani lazima utoke, yani lazima usafiri uende sehemu, ndio inaitwa vacation.
Kwa hiyo yule mtu ambaye yuko nyumbani, yuko likizo, hayuko vacation.
Yuko leave tu, yuko leave. Yuko leave, sio vacation.
Kwa vacation ni kutoka sehemu ambayo umezoea kuwepo kwenda sehemu nyingine.
Yes, kwenda sehemu nyingine.
Thank you.
Na inawezekana ukaenda sehemu ambayo kwa mfano mtu akasema una rafiki yako yuko Moshi. Kwa hiyo mnasema mimi na rafiki zangu tuta vacation hii tutakuja kwa marafiki zetu sehemu fulani, mnaenda kukaa kule kwao. Vacation sio lazima uwe hoteli. Unaweza kwenda kwa rafiki yako, lakini inahusisha kutoka sehemu yenu unayoishi ya kawaida kwenda sehemu nyingine.
Kutoka, okay.
My God.
Ukikaa nyumbani hiyo ni leave tu, ni mapumziko, sio
Dr. Chris, nataka nifahamu na wale ambao wanakutazama wafahamu, wakati uko vacation ama upo mapumziko, ni vitu gani ambavyo unatakiwa ufanye na vitu gani ambavyo hautakiwi kufanya wakati umeenda kuvacate, umeenda mapumziko eneo ambalo ni tofauti ambalo umekuwepo. Ni kitu gani ambacho unatakiwa ufanye na kitu gani unatakiwa usifanye?
Vacation nyingi ziko mara moja kwa mwaka na mara nyingi ni mwisho wa mwaka. Ni muda ambao wa kuiweka akili na mwili nje ya majukumu uliyoyazoea. Kwa ukienda vacation, tunategemea kama wewe ni mfanyakazi usiwashe laptop. Ukienda vacation, kama wewe unaenda vacation, hatutegemei uende kama ni mtangazaji unaenda na kamera yako au unaenda na mic yako unataka kurekodi watu kule. Vacation inakutenga na majukumu uliyoyazoea. Kwa hiyo unaenda kupumzika. Kwa hiyo tunategemea kule ni adventure. Unaenda kufanya shughuli zote ambazo ni adventure, ambazo kwenye mwaka mzima uko unazifanya vizuri. Kuogelea, kuangalia wanyama, flying, kuruka, kwenda sijui hapa, kwenda pale, kulala, kupumzika, kusoma. Mimi nasoma sana holiday zangu, vitabu vyangu vingi nasoma. Sio sana vitabu vya kufundisha, vitabu vya leisure, vitabu vya self help, yeah.
Okay.
Wow.
Yes, na kuna mwingine baadhi ya watu wakisikia neno vacation wanahisi ni anasa, ni dhambi, na hiyo ina faida gani kiakili lakini pia kiafya, afya ya akili na ya kimwili pia?
Bahati mbaya wokovu wa Afrika umechanganywa na culture na utamaduni.
Yes.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo si dhambi hata kibiblia watu wanaona ni dhambi. Vitu viwili vinavyochangia. Moja ni utamaduni na mbili ni ushamba.
Okay.
Wengi wapendwa wengi wanateswa na ushamba. I wish ushamba ungekuwa dhambi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sio, ukitoka ukienda sehemu hoteli wanafikiri ni muhimu kwa mwili. Ni muhimu kwa mwili. By the way, kati ya kazi mojawapo ya pesa ambayo Mungu anakubariki, mojawapo kazi yake, pamoja na kwamba kazi mojawapo ni kumtumikia Mungu, kazi mojawapo ni kulisha familia, mojawapo ya zile kazi tano ni kuenjoy.
Oh, yes.
Kwa hiyo unafanya kazi na hauenjoy hiyo hela, hauna tofauti na msukule kabisa. So msukule ndio kiumbe pekee ambacho ana produce na afurahia nani mapato yake. Kwa hiyo ni msukule, sema tofauti ile msukule wa usiku ulishakufaga wewe uko hai. Sawa. Kwa hiyo msukule ambaye na msukule anatembea, lakini yule alishakufa afa akachukuliwa.
Ni msukule unayetembea.
Msukule wote silishakufaga alipotea, lakini wewe upo tu, kuna wewe. Kwa faida ni kwamba mental health, afya yako ya akili inakuwa stable. Lakini mwili wako una rejuvenate, mwili unahuishwa nguvu. Maandiko yanasema anaurejeza ujana wetu kama tai.
Yes.
Amen.
Na mwili pia unarejeshwa na kupumzika.
Unarejeshwa na kulala. Unapokuwa uko kazini unalala sio vya kutosha, unalala unaamka unaenda ofisini foleni. Unapokwenda vacation unalala unaamka muda unaotaka.
Oh yes.
Okay.
Hauhangaiki dada nitengezee nani chai ya rangi niwekee masala usiweke kawa nyingi. Unakwenda muda wa chai, ndio maana hoteli zote muda wa chai ni huko ni mrefu kwa sababu unaweza kujiamua muda wowote. Nyumbani huwezi kufanya hivyo. Kama mtu kwa watoto wengi ukichelewa imekula kwako. Lakini kule unapumzika, yani kuna watu wana take care, nguo zitafuliwa nini hivyo.
Oh yes.
Kwa sababu umekuja kupumzika, na ni muhimu kwa afya ya mwili, akili na roho.
Okay, hapo hapo Dr. Chris, umesema inasaidia mental health lakini pia kiroho. Ni viashiria gani ambavyo vinaonyesha huyu mtu anahitaji kwenda vacation?
Kwanza hamna kiashiria, kila mtu anatamani, anatakiwa, sio anatamani, anatakiwa kwenda vacation. So vacation sio ugonjwa kwamba ni una dalili. Vacation ni kila mtu anatakiwa kupumzika. Kila mtu anatakiwa kupumzika kabla hajaambiwa na daktari. Maana kuna wale ambao wanasubiri mpaka daktari awaambie. Unatakiwa kwenda kupumzika. Hakuna dalili, hakuna, unatakiwa kwenda kupumzika. Sasa ikiwa umeanza kufika point hujapumzika, ukaanza kuona unaanza kukinai kazi, majukumu yanakuchosha, unasinzia sinzia hata muda ambao sio wa kusinzia, unaumwa umwa ovyo, vichwa vinakuuma mara kwa mara, sasa hapo ndio unalazimika kwenda kupumzika.